Kuna uovu ambao ni mkubwa kuliko uovu wa kumsingizia Allah na mtoto? Kuna uovu mkubwa kama kushirikiana na mtu ambaye anadai Allah tabaraka wa taala ana mtoto? Eleweni kwamba katika misingi ya aqida ya Kiislam mukhalafatul maghdubi alayhim wadhdallin wa adamu musharakatihim. Man humul maghdubu alayhim? Alyahud. Wadhdallin man hum? An-nasara. Allah amewahukumu hivyo, na Mtume sallallahu alaihi wasallam akatuzuia kushirikiana nao katika mambo ya aqida, mambo ya imani yao. Muislamu hatakiwi kushirikiana nao, kama ambavyo ni haramu kufanya hivyo. Kadhalika tahrumu tahniatuhum bi'ayadihim, hata kule kuwapongeza jambo hili ni haramu. Limadha? Kwa nini imekuwa ni haramu? Kwa sababu unapompongeza mtu katika jambo inatafsirika unalisapoti jambo hilo, kafanya jambo zuri, ndio maana tunapongezana. Katika maisha ya kawaida mtu kapata mafanikio unampongeza kwa sababu kafanya jambo zuri, kapata jambo zuri. Fakaifa unampongeza mtu katika akida ya kuthibitisha kwamba Allah tabaraka wa taala ana mtoto? Lakum dinukum waliyadin, ninyi mna mila yenu na mimi nina mila yangu, ninyi mna mfumo wenu wa maisha na mimi nina mfumo wangu wa maisha niliyoelekezwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Katika mambo ambayo ni haramu kwa Muislamu kushabihiana na makafiri na kushirikiana nao, a'yaduhum wa munasabatuhum ad-diniya, ni zile sikukuu zao na minasaba yao ya kidini. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia sala na salam mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na kuhusieni vile vile nikihusia nafsi yangu katika swala la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu Waislamu, unwani ya hutuba yetu ya leo tutakumbushana hawiyatul muslim au huwiyatul muslim. Huwiyatul muslim maana yake ni utambulisho wa Muislamu. Anatambulika vipi Muislamu? Ni mambo gani yanamtambulisha Muislamu? Au unaweza ukasema yanayomtofautisha Muislamu wa kweli na watu wa mila na akida zingine. Ndugu zangu katika iman, inna ni'ama Allahi tabaraka wa ta'ala alaina kathira wa inna min a'zami ni'ami Allahi tabaraka wa ta'ala alaina an hadana li hadha ad-din al-qawim, dinul Islam. Neema za Allah tabaraka wa taala kwetu sisi ni nyingi mno, lakini neema kubwa miongoni mwa neema za Allah juu yetu ni kwamba Allah ametuongoa, ametuongoza, akatuelekeza katika hii dini iliyokuwa dini ya sawasawa ambayo Allah subhanahu wa ta'ala mwenyewe ameiridhia, dini ambayo kupitia dini hii tunamtambua Allah, kupitia dini hii tunasimama katika kutekeleza haki za Allah subhanahu wa ta'ala. Na hii dini, ndugu zangu katika imani, ndiyo dini ya sawa ambayo Allah tabaraka wa taala mwenyewe anairidhia pale aliposema Allah tabaraka wa taala, inna ad-dina 'inda Allahi al-Islam, hakika dini inayotambulika kwa Allah tabaraka wa taala ni Uislamu. Akasema vile vile Allah tabaraka wa taala katika Al Imran aya 85, waman yabtaghi ghayra al-islami dinan falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati minal khasirin. Allah anasema atakayechagua dini, mfumo wa maisha usiokuwa ule ambao kauchagua Allah ambao ni Uislamu, falan yuqbala minhu, haitokubaliwa dini hiyo, hautokubaliwa mfumo huo wa maisha aliyouchagua mbele ya Allah tabaraka wa taala. Mtu huyu atakuwa ni miongoni mwa watu waliopata hasara. Wa hadha din ibadallah, na hii dini ya Uislamu ndiyo dini ambayo bu'itha bihi jami'ul anbiya, Ndio dini ambayo Allah amewatuma nayo manabii na mitume wote, milladun Adam alayhi salatu wassalam, thumma Nuh, thumma Ibrahima, thumma Musa, thumma sairul anbiya ila nabiyina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Dini hii ya Uislamu ndiyo dini ambayo Allah amewachagulia mitume wote, kuanzia kwa Nabii Adam alayhi salatu wassalam, kisha Nuhu, kisha Ibrahim, kisha Musa na Isa na wengineo wasiokuwa hao, mpaka kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ndiyo dini ambayo aliyowachagulia, ingawa sheria zao zilikuwa tofauti, lakini dini yao ilikuwa ni moja. Wote walilingania katika swala la kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala. Hakuna mtume aliyetumwa ila aliwaambia watu wake, ya qaumi ibudullaha ma lakum min ilahin ghairu, enyi watu wangu muabuduni Allah mmoja peke yake pasina kumshirikisha, kwa sababu hakuna muabudiwa mwingine kwenu ila ni Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika iman, Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam amekuja na sheria hii ya Uislamu ambayo imekamilika. Wa min kamali hadha ad-din, na katika mambo yanaonyesha ukamilifu wa dini hii tukufu ya Uislamu, ndugu zangu, annaha hafidhat ala almuslimina hawiyatahum, ni dini ambayo imehifadhi na kulinda nembo ya Uislamu. Kila Muislamu anaifuata dini hii akachagua kuwa Muislamu lazima awe na nembo hii ya Uislamu. Ukimtazama unajua huyu ni Muislamu, ukiangalia akida yake unajua huyu ni Muislamu, bali akhlaqi zake na maisha yake kwa ujumla yanatafsiri Uislamu. Ndugu zangu katika imani, na hii ndiyo njia iliyonyooka ambayo ndiyo njia pekee inaweza kumfikisha mtu kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Al-Imam Adh-Dhahabi alayhi rahmatullah ana maneno anasema katika kuonyesha thamani ya Uislamu na Muislamu kushikamana na Uislamu akajipambanua, anasema qad awjaba Allahu alayka ayyuhal muslim, Allah tabaraka wa taala amekuwajibishia wewe Muislam an tad'u Allah kulla yawmin wa layla 17 marra bil hidayati ila as-siratil mustaqim. Asema Allah amemwajibishia kila Muislamu kila siku usiku na mchana umuombe Allah subhanahu wa ta'ala mara 17 akuongoze katika njia iliyonyooka. Ndio tunaposwali katika surati al-Fatiha kuna dua maalum kila tunaposwali tunamuomba Allah, ihdina as-siratal mustaqim siratal ladhina an'amta alayhim ghairil maghdubi alayhim waladdallin. Huu ni wajibu Allah amemwajibishia Muislamu mara 17. Ukiangalia swala za faradhi peke yake mbali na sunna, unamuomba Allah akuongoze katika njia iliyonyoka. Sirati alladhi an'ama Allahu alayhim, njia ya wale ambao Allah amewaneemesha, ghairil maghdubi alayhim, isiwe njia ya wale walioghadhibikiwa, wala dhalin, wala isiwe njia ya wale waliopotea. Baada ya kusema maneno haya, al-Imam adh-Dhahabi alayhi rahmatullah akasema maneno haya ambayo yanashangaza, akasema fakaifa tatibu nafsuk, kama hivi ndivyo unamuomba Allah mara 17 ala al-aqalli, kwa uchache, akuongoze njia iliyonyoka. Fakaifa, inakuwa vipi? Tatibu nafsuka, nafsi yako inaona ni kawaida, nafsi yako inaona ni vizuri. Antatashabbaha biqaumin, kujishabihisha na watu. Hadhihi sifatuhum, hizi ndio sifa zao. Watu gani? Almaghdubi alaihim ad-dallin, wale walioghadhibikiwa na Allah, wale ambao Allah amewahukumu annahum dhallin, kwamba wao wamepotea. Ndugu zangu katika iman, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ametukataza sisi Waislamu An natashabbaha bil kafirin, kujishabihisha na makafiri umuman, kwa ujumla wake. Pale aliposema Mtume sallallahu alaihi wasallam, man tashabbaha biqaumin fahuwa minhum, yeyote atakayejishabihisha na watu fulani fahuwa minhum, atazingatiwa ni miongoni mwao. Ukijishabihisha na watu katika akida zao, ukajishabihisha na watu katika mienendo yao, ukajishabihisha na watu katika tabia zao, fa anta minhum, utazingatiwa ni miongoni mwao. Bali Mtume sallallahu alayhi wasallam kana ya'muru bi mukhalafati ahli alkitab, alikuwa Mtume anaamrisha kukhalifiana na ahlul kitab alyahudu wan nasara fi ibadatihim wa adatihim, kwamba tutofautiane nao katika ibada zao, katika ada zao, tamaduni zao, desturi zao na mambo yao, tukhalifiane nao. Haya ni maelekezo ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Katika maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallam katika eneo hili la kukhalifiana na ahlul milal al-ukhra, watu wa mila nyingine, anasema Mtume, khaliful yahud, khalifianeni na Mayahudi, fa innahum la yusalluna fi ni'alihim wa khifafihim, kwa sababu Mayahudi hawaswali katika viatu vyao na hufu zao. Akawaambia Waislamu katika kukhalifiana nao, sisi tuswali wakati mwingine katika viatu kwa sababu wao hawafanyi hivyo, ili tukhalifiane nao. Katika maeneo mengine Mtume anatuelekeza kukhalifiana na watu wa mila nyingine. Mayahudi wao wananyoa ndevu na kuweka sharubu. Mtume akatufundisha sisi Waislamu tunyoe ndevu, afwan, tunyoe sharubu na tuache ndevu. Kwa nini? Kwa sababu ya kukhalifiana na wale watu wa mila nyingine. Mayahudi wa Madina walipoligundua hili, wakawa wanasema, ma yuridu hadha ar-rajul an yad'a min amrina shay'an illa khalafana fihi, hataki mtu huyu, wakimkusudia Mtume sallallahu alaihi wasallam, hakuna jambo hata moja katika mambo yetu anayoyafahamu isipokuwa anatukhalifu. Naam, Muislam ana huwia yake, ana akida yake inayompambanua na wengineo. Wa mukhalafatu ahli almilal amrun minan nabii sallallahu alaihi wasallam, kukhalifiana na kutokushabihiana na watu wa mila nyingine ni maelekezo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa hadha maana qawlihi ta'ala lakum dinukum waliyadin. Hii ndiyo maana ya maneno ya Allah tabaraka wa taala, lakum dinukum waliyadin, ninyi mna mila yenu na mimi nina mila yangu, ninyi mna mfumo wenu wa maisha na mimi nina mfumo wangu wa maisha niliyoelekezwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Ayuha almu'minuna ibadallah, wa inna mimma yahrumu ala almuslim mushabahatu alkuffari wa musharakatihim, katika mambo ambayo ni haramu kwa Muislamu kushabihiana na makafiri na kushirikiana nao, a'yaduhum wa munasabatuhum ad-diniyya, ni zile sikukuu zao na minasaba yao ya kidini. Ndugu zangu katika iman, Allah subhanahu wa ta'ala wasafa ibadahu almu'minina biqawlihi walladhina la yashhaduna az-zur wa idha marru billaghwi marru kirama. Katika sifa za waja wa Allah waumini wa kweli, Allah anawasifu alladhina la yashhaduna az-zur. Qala Ibn Abbas wa ghayruhu min at-tabi'in ay la yashahiduna a'yad al-mushrikin. Walladhina la yashhaduna az-zur, na wale ambao hawashuhudii mambo ya batil. Akafasiri Ibn Abbas habrul umma wa turjumanul Quran, akasema maana ya maneno haya la yashhaduna zur, la yahdhurun wa la yushahiduna a'yad al-mushrikin, hawahudhurii na hawashiriki katika sikukuu za washirikina.
Haya ni maneno ya mmoja katika masahaba wa Mtume sallam ambaye ni mwanawazuoni wa tafsiri katika mabingwa wa fasiri ya Qur'an katika masahaba, Ibn Abbas, anasema hii ndiyo maana ya aya hii, la yashhaduna zur, hawashuhudii uongo. Sikukuu za washirikina ni kumzushia Allah subhanahu wa ta'ala uongo. Ndugu zangu katika imani, kuna mfano mmoja ni mukarana, ni kuyakompea mambo. Lau kama tutamuona Muislamu tabia yake anakaa na walevi, anakaa kwenye vikao vya walevi, kwenye mabaa, kwenye magenge ya walevi, bila shaka tutamshangaa na pengine tunaweza tukasema maneno magumu upande wake. Lianna haulai fusaq, kwa sababu hawa ni waovu na Muislamu hakai na watu waovu. Sasa swali la msingi, kuna uovu ambao ni mkubwa kuliko uovu wa kumsingizia Allah na mtoto? Kuna uovu mkubwa kama kushirikiana na mtu ambaye anadai Allah tabaraka wa taala ana mtoto? Allah tabaraka wa taala anasema katika Qur'an, katika surati Maryam, takadu samawatu yatafattarna minhu watanshaqqu al-ardu watakhirru al-jibalu hadda an da'u lirrahmani walada wama yanbaghi lirrahmani an yattakhidha walada. Mbingu zinakaribia kupasuka, ardhi nayo inakaribia kupasuka na milima kuporomoka. Limadha? An da'u lirrahmani walada, kile kitendo cha kudai kwamba Allah mwingi wa rehma ana mtoto. Mbingu zinakaribia kupasuka, ardhi inakaribia kupasuka na milima kuporomoka. Wama yanbaghi lirrahmani an yattakhidha walada, Allah anasema haitakikani na haiwezekani kwa Allah kujifanyia mtoto. Allah ni tajiri, Allah si muhitaji, Allah anajitosheleza. Ndugu zangu katika iman, eleweni kwamba katika misingi ya aqida ya Kiislam mukhalafatul maghdubi alayhim wadhdallin wa adamu musharakatihim, ni kukhalifiana na watu ambao Allah tabaraka wa taala amethibitisha kwamba maghdhubun alayhim, amewaghadhibikia, bali akasema dhalin, wamepotea. Man humul maghdubu alayhim? Alyahud. Wadhalin man hum? An-nasara. Allah amewahukumu hivyo, na Mtume sallallahu alaihi wasallam akatuzuia kushirikiana nao katika mambo ya akida, mambo ya imani yao. Muislamu hatakiwi kushirikiana nao, kama ambavyo ni haram kufanya hivyo. Kadhalika tahrumu tahniatuhum bi'ayadihim, hata kule kuwapongeza jambo hili ni haramu. Limadha? Kwa nini imekuwa ni haramu? Kwa sababu unapompongeza mtu katika jambo inatafsirika unalisapoti jambo hilo, kafanya jambo zuri, ndio maana tunapongezana. Katika maisha ya kawaida mtu kapata mafanikio unampongeza kwa sababu kafanya jambo zuri, kapata jambo zuri. Fakaifa unampongeza mtu katika akida ya kuthibitisha kwamba Allah tabaraka wa taala ana mtoto? Ndugu yangu Muislamu, chukua tahadhari, linda akida yako. Akida ndiyo kitu cha thamani pekee. Ukipoteza akida hakuna chochote kilichobaki. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Ndugu zangu katika iman, dini yetu tukufu ya Uislamu ni dini imekamilika, haikuacha jambo. Umesikia upande mmoja juu ya Muislamu kulinda imani yako, kulinda akida yako, kuithamini akida yako kwamba hiki ndio kitu cha thamani unachokimiliki. Wa fil waqti nafsihi, dini yetu tukufu ya Uislamu haijatuzuia Kuamiliana kwa uzuri na wema na watu wa mila zingine. Tunapozungumzia kulinda akida na kutokushirikiana na wasiokuwa Waislamu katika sherehe zao na akida zao na mambo ya kidini, wakati huo huo tunatanabahisha kwamba Uislamu umetoa miongozo kaifa nataayashu ma'al akharin, at-taayushu silmi, namna gani tutaamiliana na watu wengine wasiokuwa katika akida yetu. Uislamu umetuamrisha tuishi nao kwa wema, husnul jiwar, al-adala wa adamu dhulmihim, kutokuwa dhulumu, kuwa ni waadilifu, kuishi nao kwa wema, ujirani mwema na mazuri mengi ambayo Uislamu umetufundisha katika kuamiliana na wanadamu kwa ujumla. Walakin hadhari hadhari alla yakuna dhalika ala hisabi din. Chukua tahadhari tu, usije ukasema at-taayushu silmi, kule kuishi kwa wema na uzuri, ikawa maana yake ni wewe kuisabilia akida yako. La, tutaheshimiana, tutafanyiana wema, tutaamiliana, tutaishi kwa ujirani mwema, tutathaminiana, tutafanyiana miamala, lakini akida na imani hiki ni kitu kingine. Yaqulu Allahu tabaraka wa taala, la yanhaakumullah 'anil ladhina lam yuqatilukum fid din wa lam yukhrijukum min diyarikum an tabarruhum wa tuqsitu ilayhim inna Allaha yuhibbul muqsitin. Hadha tawjihun rabbani. Haya ndiyo maelekezo ya Allah tabaraka wa taala katika kuishi na watu wasiokuwa wa akida yetu. Allah hajakukatazeni anil ladhina lam yuqatilukum fid din, katika kuamiliana na wale ambao hawakupigeni vita katika dini yenu. Walam yukhrijukum min diyarikum, hawajakutoeni katika majumba yenu. Antabarruhum, kuwafanyia wema. Watuqsitu ilaihim, na mkawafanyia uadilifu. Inna Allaha yuhibbul muqsitin, kwa sababu Allah anapenda uadilifu. Haya ndiyo mafundisho ya Uislamu. Lakini chunga ndugu yangu Muislamu, isije ikawa kwamba sasa wewe hauna mipaka katika dini. Utakuwa na akida ngapi? Utakuwa na akida ngapi? Akida ni moja, haki ni moja, la yatajazza. Ilinde akida yako Muislamu. Katika kuamiliana chunga mipaka ya dini, na hakuna ugomvi hapa wala hakuna vita. Mimi na wewe tutashirikiana katika hili na hili na hili. Hapa mipaka yangu inaishia hapa, dini yangu inanikataza hili. Ndugu zangu katika imani, kwa nini tambihi hii? Masiku tulionayo haya ya kufunga mwaka huu wa miladia, tunaelekea katika masiku ambayo wasiokuwa Waislamu wanakwenda kwenye masikukuu yao ya kusherehekea. Lakini lilasafi shadid, utawakuta na Waislamu wako kwenye sherehe za Christmas, wako kwenye sherehe za mwaka mpya. Iko wapi akida yako Muislamu? Iko wapi akida yako kama itafika pahala yule ambaye akida yake inamwambia anna lillahi walad, na wewe unampongeza, yani kafanya vizuri, kapatia, yuko sawa, kumzushia Allah? Kalla wallah. Ndugu zangu, ad-dinu nasiha, dini ni kunasihiana, na haya maneno yazingatie. Unaweza ukaliona ni jambo la kawaida, lakini wallahi sio la kawaida. Sio la kawaida kwa sababu linagusa kitu cha thamani unachokimiliki, ambayo ni akida yako. Ukipoteza hapa umepata hasara na amali zingine zote zitakuwa hazina maana. Wasallu ala nabiyikumul karim, faqad amarakumullahu bidhalika haythu qala inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala an-nabiy ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'ahu wa arina al-batila batilan warzuqna ijtinabah. Allahumma rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana Wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar birahmatika ya arhamar rahimin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Wa qumu ila salatikum rahimakumullah.